Ni kweli kuwa ni kitu ambacho is a concern. Mimi naweza sema is a concern. But at the same time ukiangalia unajaribu ku understand why we should have mambo ya urathi kama concern. Especially considering that kila kitu kiko wazi.
Okay.
Mwenyezi Mungu ashaweka mambo yake wazi na ashasema wakati ambapo mtu anafariki urathi wake unafaa ugawanywe kwa kina nani na vipi inafaa igawanywe na inafaa igawanywe baada ya mambo gani, na mambo ambayo lazima yafanywe kabla ugawaji ufanyike ni kuwa kama kuna madeni lazima yalipwe, na kama kuna will aliyoandika yeye kuhusiana na mali yake ama kipande cha mali yake ambaye inafaa atoe, ni lazima kitolewe.
Yalipwe, naam.
So kile kilichobakia ndio kitu ambacho kinafaa kigawanyizwe.
Okay.
So it is a concern, to be honest, kuwa watu unapata mara nyingi, especially katika Mombasa yetu, mimi nimeona wanapigania urathi wakati ambapo urathi in the first place no, si kitu cha kupiganiwa kwa sababu kuanzia mwanzo watu washaelezwa vipi wanafaa warithi.
Sana. Kweli.
If anything, ingekuwa ni mambo ambayo yangefanywa kwa urahisi as compared, for example, na watu wengine ambao hawana guidelines on vipi urathi wao unafaa ugawanywe. So ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu mimi nishaona kuwa mambo ya urathi inafanya watu wengi, families nyingi zinakuwa disoriented.
Okay. Kweli.
Unapata watu hawazungumzi na wenzao, zile family ties haziko tena kwa sababu ya mambo ya urathi. Watu hawezi kuelewana wakati ambapo kila kitu kiko wazi.
Okay.
It's quite unfortunate.
No.